Tumukaribishe kuzo wetu, our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! Hapa ni one term. No mweomererie. Mnajua Kikuyu? Andoito Muriega. No mweomererie. Onaka kadhira kara. Mwaseo. Muko sawa? Harambee. Ebu Ruto na wauni wenzake wajue Wakenya wameamua hapa Gilgil na Kenya nzima. Kwanza wao watatimuliwa mamlakani kisheria. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Sababu niulize, sababu ni vuvuzela tafadhali. Sababu niulize kama bado mna nyumireria vile Mheshimiwa Eugene amesema, tulitoka kwa mazishi ya mke wake, one of our foremost nationalists, JM Kariuki, na kufika hapa, yeye hata hakufikiwa na kuongea, maneno iliishia kwangu. Tukaona mawe na tukasema tunarudi. Tumerudi, hatujaribu. Tumerudi. Wangapi wanatukaribisha? Na tumerudi, tumerudi na sababu maalum. Sababu maalum. Kenya yetu iko hatarini. Iko hatarini kabisa. Na kwa hivyo ni wakati wa kujikomboa, kama vile dada yangu Martha anasema, mjipange, mjikomboe, tuungane, tujikomboe. Sisi wana Wiper, nikisema Wiper utanipatia komboa Kenya. Kwa sababu lazima uamue kama uko tayari kukomboa nchi yako. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Nimesimama hapa kuunga mkono yale yote yamezungumzwa hapa. Haswa vuvuzela tafadhali. Vuvuzela, vuvuzela tafadhali. Kuna jambo muhimu hapa. Sababu ya kukomboa nchi wakati umefika. Vile ndugu Muturi ameongea, JB Muturi. Yeye alikuwa Attorney General, wakili mkuu wa serikali ya Kenya. Mimi unakumbuka nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Ni sisi na Kibaki tulileta free primary and compulsory education, ile ambayo Ruto ameharibu. Anasema, nakubaliana na Riggy G, alisema ati Wakenya wataamua kulingana na rekodi ya kila kiongozi. Rekodi ya Ruto ndio hiyo, kuchukua vijana majenzi, kuwaua, kutoa amri vijana akifanya maandamano apigwe risasi. Hiyo ndio rekodi ya Ruto. Hiyo ndio rekodi ya Ruto, kusema wawekwe wengine ndani ya masubaru na kuzungusha wiki moja. Hata wakati huu kuna wazazi Kenya hii hawajui watoto wao wako wapi. Hiyo ndio record ya Bwana Ruto. Kwa hivyo mimi nataka nitoe hoja hapa. Kama Ruto ataendelea kutumia polisi vibaya hapa, kwa mfano, ukiona mtu anatoa tear gas, wamepindua nia, badala ya polisi kutuingilia, wanatuma mmoja wetu hapa, alafu wakati kama huu unalipua tear gas. Hakuna mwananchi wa kawaida ako na haki kubeba hiyo silaha ya kutoa machozi. Hiyo inamilikiwa tu na askari wetu wa polisi. Kwa hivyo mkiona tear gas ikitumika kwa umati kama huu, mjue huyo ni Ruto. Na hiyo ndiyo rekodi yake ya Ruto, kuwapiga wananchi tear gas. Hiyo ndiyo rekodi hiyo atajajiwa nayo, kwamba mkutano kama huu, badala ya polisi kulinda wananchi, wananchi wenyewe wameamua kujilinda, kama vile tuliona Kisii. Tuseme Kisii oye! Wangapi wanasema tutafanya kama ndugu zetu wa Kisii kujilinda sisi wenyewe?
Ile hoja kali natoa hapa, na mimi naomba tukisonga mbele, JB Muturi ani second, tukienda pale Nakuru. Ruto has committed an impeachable offense. Naongea hiyo kwa lugha ya Kimombo. He has committed an impeachable offense kupatia wahuni. Sijui kama umewahi kusikia kikundi upande wa Sudan, mambo hayo ndio ilikuwa anashughulikia sana, kikundi ambacho kinaitwa Janjaweed. Janjaweed ni Waarabu ambao wanaenda juu ya farasi na wanatumia hata misalisa. Unajua misalisa? Whip. Anafanya namna hii, anafukuza mtu mweusi kama wewe. Sasa ile impeachable offense amefanya Ruto ni kumpatia kamanda wa kikundi hicho kukaa hapa Kenya na ndugu yako kupatiwa passport, passport kama vile Matiang'i amesema, traveling document. Wewe mwananchi wa Gilgil, ni haki yako kwanza kupata kitambulisho, na ukitaka kusafiri nje ni haki yako kupatiwa passport. Wangapi hapa hawana passport? Wale hawana passport, inua mkono. Badala ya kupatia wananchi wa Kenya passport, unapatia wahuni kama hawa wametema Riggy G, wale wanaua wananchi kwa halaiki, anaua wananchi kwa halaiki. Inaonekana kuna common purpose ya dada yangu mother, senior counsel mwenzangu, establish common purpose between Emeti and William Ruto, common agenda, uuaji wa halaiki. Kwa hivyo tumekuja hapa Gilgil, tuambieni na kina gavana wenu hapa na wale wengine, either uko na wananchi ama wewe umejiunga na kundi la wahuni. Mahali tumefika, hatuwezi kukubali Kenya iharibiwe. Tunahakikisha wananchi wetu, we shall return the integrity of the nation state. Hatuwezi Kenya iharibiwe kwa kupeana vitu vyake namna hiyo. So what William Ruto has done by giving passport to terrorists ama kutumia hawa the same, ukitupa tear gas kwa kanisa kama ilivyofanyika pale Witima Nyeri, hiyo ni terrorist act. Kwa hivyo kwa rais wa jamhuri kufanya kazi na materrorist, hiyo ni swala ambalo linaweza mfanya afanyiwe impeachment. Wacha ile alifanya impeachment improper kusema ati Riggy G awe impeached. Sasa nadhani anajuta, lakini wanasema majuto ni mjukuu. Anajuta, and I have to complete now. Wangapi anakubaliana mimi Ruto amefanya an impeachable offense ile kabisa ateuliwe? If I had time I will tell you, because now hatutakoma. I mean, kusema kweli tunasema tunataka kubadilisha serikali ati kwa njia ya kikatiba. Ajenda yetu ni kuregesha Kenya kwa muundo wa katiba aliyotuachia Rais Mwai Kibaki, katiba 2010 ambayo inakupa ruhusa ya kusimama hapa, kusikiliza, kufanya uamuzi wako wa kimafikira, kumuunga yeyote kura mkono ambayo unamtaka bila kushurutishwa, bora usichukue jiwe umpige mwenzako. Kwa hivyo serikali ya uni, I want to tell them, wakiendelea na kuharibu mikutano ya amani kama huu uko hapa, wananchi tutasema hatuna imani na idara ya polisi, na sisi wenyewe tutajisimamia. Wangapi wako tayari kujisimamia mambo yetu? Thank you. Ninaandamana. Sorry ndugu, kuna viongozi hapa, kuna viongozi ambao wameona waandamane na party leader.
Thank you.
Tuko na Senator Shakila Abdalla, ndiye katibu mkuu wa chama cha Wiper. Na leo hii ndugu Riggy G, I want you to know huyo mama amepata laini ile ajabu. Shakila Abdalla ndio huyo senator. Alafu tuna Mheshimiwa Robert Mbui ako hapa. Robert Mbui ndiye majority leader kwa National Assembly, mjumbe wa Kathiani. Yeye babu wake alikuwa General Jackson Mulinge ambaye alikuwa mambo ya Gilgil hapa. Tuko naye Mheshimiwa Paul Nzengu, mjumbe wa Mwingi Kaskazini. Tuko naye Senator Dan Maanzo, kijana hodari sana. Senator Maanzo, senator kutoka Makueni. Unajua kawaida ujificha ficha, he may be next to you. Halafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni. Ako wapi huyo mama?
Mama Susan ako wapi? Simuoni ako wapi? Asante. Tuko na Muriuki Ndwiga ni Deputy Organizing Secretary. Tuko na kijana Kamau, tunamuita Kamau Gen Z. Ako wapi huyu mtoto? Kijana huyu kutoka Limuru, Kamau Gen Z ndiye huyo. Ndio tuko na Mheshimiwa Kitute kutoka huko Kitui, Mrs. Kibati kutoka huko Kitui. Na hapa maaspirant tutaonyesheni kule Nakuru, naona hivyo. Kwa sababu kuna Thomas Mwangi anataka seneta, Gloria Mwende anataka woman rep, Ben Kihanya anataka Nakuru Town MP, Simon Mugai anataka MP Subukia, Robert Makoa anataka MP Nakuru West, George Manini anataka MP Molo, na kuna wengine ma MCA. Sitaki nichukue muda mwingi, nimeongea sana, na lakini tunafurahi tukienda mbele. Wangapi wanasema tushikamane sisi zote, hakuna mmoja wetu ambaye atarudi nyuma, si ni kweli? Ndio tukomboe vijana wetu na nchi yetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, thank you. Harambee! Members of Parliament, nataka tusikizane kwa sababu, ngoja kidogo, weka hiyo mabango chini, wewe vuvuzela ngoja, kwa sababu tunaona mvua ndio hii iko mkutano.